Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Tukiendelea na tambihi yetu kwa siku ya leo, kabla ya kuingia katika huduma, leo tutaangalia katika hadithi namba 1177 kwa mujibu wa Riyadh Salihin nilionayo mimi, na hadithi hii tutasoma pamoja na hadithi inayofuata inshallah. Hadithi an Abdullah ibn Amru ibn al-As radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar, Abdullah ibn Umar ibn al-As, radhi za Allah ziwe juu yao, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anahadithia kwamba mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake, qala, amesema, ahabbu salati ila Allahi salatu Dauda, bora ya sala katika sala za sunna, bora ya sala ni sala ya Nabii Daud. Sala ipendezayo zaidi kwa Allah ni sala ya Nabii Daud. Wa habbu siyami ila Allahi siyamu Daud, na bora ya saumu mbele ya Allah katika saumu za funga ni saumu ya Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Ilikuwaje? Kana yanamu nisfa laili wa yaqumu thuluthahu, alikuwa analala nusu ya usiku. Nabii Daud alikuwa akilala nusu ya usiku na akisali thuluthu yake. Sawa. Wa yanamu sudusahu, na analala sudusi yake, kile kilichobaki. Wayasumu yauman, na anafunga siku moja. Wayaftiru yauman, na anakula siku moja. Yani kama mtu anakusudia kutekeleza ibada za sunna, hakuna haja ya kuzusha ibada za ajabu. Ikiwa unataka kufunga, basi bora ya kufunga ya sunna ni saumu ya Nabii Daudi, na bora ya ibada ya sala ya sunna ni sala ya Nabii Daudi. Kwa hiyo kama unataka kuswali, hakuna ibada zetu isipokuwa zinaigwa kutoka kwa manabii, na hususan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kulifanya jambo lililofanywa na nabii mwingine, basi tayari tumejifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tutalitekeleza kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, ikiwa unataka qiyamul laili kiwe kile qiyamul laili kilicho bora zaidi, basi ige cha Nabii Daud, sababu Nabii Daud alikuwa akilala nusu ya usiku, analala nusu ya usiku, yani moja ya mbili ya usiku wake, alafu anasimama thuluth ya usiku anasali, alafu analala sudus ya usiku, sudus moja ya sita ya usiku wake, yani kile kimuda kilichobaki kile ndicho analala. Na katika kufunga, Nabii Daudi alikuwa akifunga leo anaacha siku inayofuata, anafunga inayofuata, anaacha inayofuata, maisha yake yote. Anafunga Jumatatu, anaacha Jumanne, anafunga Jumatano, anaacha Alhamisi, anafunga Alhamisi, Ijumaa anaacha Jumamosi, anafunga Jumapili, anaacha Jumatatu. Yani anafunga leo, anakula kesho, anafunga leo, anakula, maisha yake yote. Kwa hiyo kama unataka funga ya kuendelea ambayo unaona mimi Nataka nijitahidi kweli kweli katika ibada ya funga, basi funga kama alivyofunga Nabii Daudi alayhi salatu wasallam. Usizushe funga zingine. Funga ambazo tayari ziko katika mwongozo zinajitosheleza sana, ni nyingi mno. Na kama unataka kusali sala ikawa ya tofauti na ndefu sana, basi fanya kama alivyofanya Nabii Daudi kadhalika, na hili litatusaidia sana. Nimewahi kuzungumzia katika swala la matatizo yanayotukabili, shida zinazotukabili. Wakati mwingine unatamani kutekeleza namna ya ibada fulani, labda kwa